Nimezaliwa Moshi, nimekaa Moshi, ninafanya biashara zangu zote Moshi, na nyie mnajua hii ni miaka 30 mimi nafanya biashara. Nimeanza biashara tangu mwaka 94. CCM oye! Ninaifahamu Moshi, nafahamu changamoto za Moshi. Changamoto kubwa ya Moshi kwanza ni mahusiano. Mahusiano kati ya mbunge na wale anaowaongoza. Ndugu zangu, nawaahidi na nataka niwahakikishie, nitaamka na nyie, nitalala na nyie, nitakula na nyie, tutasaidiana kwa hali na mali, asubuhi, saa 6 jioni. CCM oye! Na sianzi leo kwa sababu nataka ubunge, ndiyo tabia yangu. Sianzi leo kwa sababu nataka ubunge, ndiyo tabia yangu. Ndugu zanguni, naomba nitoe ahadi na Mwenyezi Mungu asikie. Endapo mtanipa kura zote za kishindo, nitashirikiana na serikali iliyoko madarakani, serikali ya Mheshimiwa Mama Samia. Nataka niwahakikishie Ngangamfumuni itakuwa ni historia ile stendi. Mimi mnajua, ninajua kujipenyeza, ni moja kwa moja kwa mama, odi odi odi. Mama, wanamoshi wanataka stendi, piga ua garagaza. Mheshimiwa Samia kwa alivyokuwa na roho yake ya amani ya utulivu, ninaamini ninaenda kupata na ninawahakikishia shida ya Moshi stendi ya Ngangamfumuni ni historia, tutakuwa tumeimaliza ndani ya miaka miwili mitatu. Lakini ndugu zangu, ninafahamu changamoto ya watu wa Moshi. Moshi ndugu zangu, takataka ni shida kubwa sana kuzitoa mtaani, na nyie mnajua. Nipeni kura zote, mpeni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninakwenda kushirikiana na madiwani wenzangu, ninakwenda kushirikiana na mkurugenzi wa manispaa, ninakwenda kushirikiana na serikali kuu. Gari za taka zitakuwa mpya na zitakuwa takataka. CCM oye! Ndugu zangu, barabara nyingi sana za Moshi mbovu mbovu sana, na najua mnajua, zipo zilizowekwa lami lakini nyingine zinaleta shida. Moshi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ina lami katikati lakini pembezoni haifai. Nipeni kura zote, mpeni Mheshimiwa Rais kura zote. Ninakwenda kujipenyeza mimi kuhakikisha na natatua tatizo za barabara kwa kushirikiana na serikali iliyokuwa madarakani. CCM oye! Ndugu zangu, muda si rafiki, lakini ninajua kabisa ipo shida ya viwanda. Viwanda Moshi ni shida. Nipeni kura zote, nikakae chini nitafakari ni kwa nini viwanda vimekufa, ni kwa nini Rombo inazalisha matunda, maparachichi, ndizi, lakini hatuna kiwanda cha matunda. Nipeni hiyo nafasi niende nikajiongeze, niende nikatafute wawekezaji wakubwa, niende nikashirikiane na serikali yangu, nihakikishe tunapata angalau kufufua kiwanda hata kimoja au viwili. Ndugu zanguni, ninajua kabisa kuna changamoto za shule. Shule zina changamoto. Baadhi ya shule zetu za primary ukiziangalia utafikiri ni zile za Iringa Itengule. Ninataka niwaambie walimu, tunakwenda kubadilisha hali za shule zetu, lakini ninakwenda kuishauri serikali kutokana na hali ya Moshi, ardhi ni ndogo, masuala ya kujenga shule kwenda chini sasa iwe mwisho. Ninakwenda kutengeneza hoja tuanze kujenga shule za kwenda juu za ghorofa. CCM oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu, waliotutangulia wamefanya walioyafanya, lakini mnaona uwanja wa ndege pale umesizi, umesimama. Tupeni kura zote, mpeni Mheshimiwa Rais kura za kumwaga. Nimesikia baadhi ya wabunge wamekuja hapa wanajitamba na kujidai katika majimbo yao wao wataongoza. Nimewashangaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, watakaoongoza kura za Mheshimiwa Rais ni Moshi mjini. Ndugu yangu Mkenda, utatusubiri sana.
Liko swala moja kubwa sana, huu mfupa umewashinda watu wengi, huu mfupa umewashinda watu wengi. Ukiangalia Tanga ni jiji, Arusha ni jiji, lakini Moshi sio jiji. Bahati nzuri Mheshimiwa mbunge wa Moshi Vijijini yuko hapa, ninakwenda kukaa naye, tunakwenda kutengeneza hoja ya upanuzi wa huu mji. Ninakwenda kutengeneza hoja, haiwezekani mzungu anapotoka Ulaya anakuja kushuka manispaa. Mzungu akitoka Ulaya aje ashuke katika jiji la Moshi. CCM oye! CCM oye! Lakini hayo ndugu zangu siwezi kuyafanya mimi. Ili niyafanye, muhakikishe Dr. Samia Suluhu Hassan tunampa kura za kumwaga. Tumpe kura za kumwaga ili mimi nikienda mambo yangu yafanye nini? Yakubalike. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nina mengi, nina mengi, nina mengi ya kuongea, lakini nimalizie limoja tu. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais ameona huruma kwa kina mama, vijana na walemavu, akaleta ule mfumo wa kuwapa fedha 4% wa kina mama, 4% kwa vijana na 2% kwa vijana. Ninajua zile pesa haziwafikii, na kama zinawafikia haziwafikii wahusika. Sasa mmemchagua jembe mpenda haki. Kila mtu ninahitaji keki hiyo aipate. Kila mtu, muuza mandazi, muuza vitumbua, wale watoto wa wakubwa sasa watasubiri. Twendeni tukampe Dr. Samia Suluhu Hassan kura zote za kishindo, ili sasa hata ile keki.